Ziko changamoto mbalimbali ambazo pia zinawakumba wanadamu kuhusiana na uelewa juu ya haya maandiko matakatifu. Leo tuangalie katika kitabu cha Zaburi sura ya 150, sura ambayo ni ya mwisho kabisa, yenyewe na mistari 6 tu. Sura hii imechanganya sana watu na wengine pia wameitumia vibaya, moja kwa kuelewa au kwa kutokuelewa. Leo makanisani kumekuwa na changamoto moja kuhusiana na kucheza kanisani. Biblia inazungumza nini kuhusiana na hili? Yaani upo ndani ya kanisa watu wanacheza. Sawa, wanaimba maneno ya Mungu, wako sahihi kabisa, lakini aina wanazozifanya za ngoma sio zile ambazo zinamtukuza Mungu. Sasa leo tuangalie kwamba zamani ilikuwaje wanaposema kwamba watu waliimba mpaka utukufu wa Bwana ukaonekana. Walikuwa wanaimbaje? Je, ni kweli walikuwa wanacheza kama wanavyocheza leo? Yako mafungu kwenye Biblia, usipokuwa nayo makini unaweza ukayaelewa tofauti na kusudio. Mfano ni kitabu cha Zaburi sura ya 150. Nitasoma fungu baada ya fungu, alafu pia tutaendelea kujifunza kwenye hili. Lakini pia wako ambao wametumia mfano wakimtaja Daudi, wakimtaja Daudi kwamba Biblia imeripoti kwamba alicheza mpaka nguo zikaanguka. Ona sasa kanisani watu wanacheza kweli kweli. Wanacheza kweli kweli ili nguo mpaka nguo wanataka zianguke inazunguka kama Daudi. Ni kweli Biblia inaripoti kwamba Daudi alicheza, lakini kwenye hicho kisa kunahitaji umakini sana katika kukielewa na kukielezea. Kinahitaji umakini sana na kinahitaji, ndugu msikilizaji na mtazamaji, usome uelewe vizuri. Tunachoshukuru ni kwamba Biblia haijawahi kujichanganya, ila sisi wasomaji ndio wakati mwingine tunajichanganya. Kwenye hilo tukio ikumbukwe wazi kwamba kwanza huyo Daudi anayotajwa, eneo ambapo hilo tukio lilifanyika haikuwa kanisani. Lilikuwa ni tukio ambalo Biblia inaripoti kwamba sanduku la Bwana lilipotekwa na Wafilisti, kulikuwa na mungu anaitwa Mungu Dagoni. Dagoni. Wakaenda kulipambanisha sanduku la Mungu baada ya kuwa wahusika wamepigwa na sanduku wamelinyang'anya. Sasa yakaanza kuwatokea mambo magumu magumu wale Wafilisti. Walipeleka sanduku lile kwenye nyumba ya Dagoni, yani mungu wao, hilo lisanamu lao. Biblia inaripoti kwamba kwenye ile lisanamu asubuhi walipoenda walishangaa sanamu imeanguka chini na hakuna mtu. Siku ya pili na siku ya ngapi na ya ngapi, wakaona hii ni jambo gumu sana, kwa nini Mungu wetu ameanguka? Wakaamuru sanduku liletwe lirudishwe wapi? Kwa wenyewe. Liliporudishwa sanduku, Mfalme Daudi akatuma kikosi kwenda kulichukua sanduku. Mara ya kwanza kuna makosa yalifanyika kidogo ya kiutawala na miiko ambayo Mungu alikuwa ameiweka kwamba wanaoshughulika na masuala ya vitu vitakatifu walikuwa ni kabila la Lawi. Siku nyingine tutaeleza hizi kabila la Lawi ni watu wa aina gani. Walikuwa ni watu waliochaguliwa maalum kwa ajili ya utumishi. Sasa kuna mtu anatajwa anaitwa Uza. Uza hakuwa Mlawi, lakini wakati lile sanduku limebebwa, Biblia inaripoti kwamba kile kifaa kilichokuwa kimebeba sanduku kilikuwa kinakokotwa na ng'ombe au farasi au punda. Kilivyoonekana kuyumba, lile gari kuyumba, Uza kwa nia nzuri akajaribu kulishika. Uza alikufa pale pale, kwa sababu alishika vitu ambavyo yeye haruhusiwi kushika, hata kama alikuwa anataka atoe msaada. Baada ya ile tukio, lile sanduku waliwekeza kwa bwana mmoja katika ile eneo, wenyewe wakarudi. Daudi akaelewa wapi walikosea, akajipanga upya, akarudi kwenda kulichukua awamu nyingine. Sasa sanduku liliporudi nyumbani, sherehe za ukurudi kwa sanduku ndizo zilizokuwa zinafanyika. Wakati zinafanyika, kulikuwa na shamla shamla, ndio zinamtaja kwamba Daudi. Na ukweli wa mambo, Biblia inachokisema, kulikuwa na mke wa Daudi ambaye alikuwa ni mtoto wa Sauli.
Maana Daudi ufalme wake aliupata kwa moto. Sauli baada ya kuingia chuki na Daudi alimpa mitihani migumu sana. Moja ya mtihani ambao aliwahi kumpa Daudi alipewa na huyo mfalme Sauli, mfalme wa kwanza, ulikuwa ni mtihani mgumu sana, lakini huyo mtihani baada ya kufaulu alikuwa ameambiwa atapewa mke, na Sauli hakumpa mke. Sasa yule mke baada ya Sauli kufa, Daudi anasema nilikugharamia kwa fedha nyingi sana, akaenda kumnyang'anya yule mume aliyekuwa anaishi na huyo mwanamke. Akawa anakaa naye, anaitwa Mikali. Mikali alikuwa na wivu wa kwake yeye mwenyewe binafsi tu. Anasema Biblia inaripoti kwamba alikuwa akimchungulia dirishani, na wakati anamchungulia yeye aliongeza maneno kumwambia kwamba kwa nini mtumishi kujifunua funua mbele ya vijakazi. Yaani lile tukio Mikali hakwenda kama mwalikwa, alibaki nyumbani. Kwa tukio lile lilikuwa linafanyika kwenye viwanja, sio kanisani kama sehemu ya shamla shamla. Sasa watu leo wamelitumia hilo neno kwamba kwa sababu Daudi aliruka na sisi tunaweza tukaruka kama tunavyojisikia. Sasa tuangalie uimbaji tangu zamani, Biblia inaripoti kwa namna gani wanapokuwa hekaluni. Kulikuwa na kikosi, yani unajua kulikuwa na mgawanyo wa majukumu kama ilivyo leo pia mgawanyo wa majukumu iko karibu kila sekta. Sasa kwa watumishi wa Bwana, kwa wana wa Israeli, kabila la Lawi ndio lilichaguliwa maalum kwa ajili ya utumishi. Kwa hiyo shughuli zote kwa leo tungesema za kanisani walifanya Walawi. Wawe waimbaji walikuwa ni Walawi. Wale mabawabu wale ni Walawi. Mashemasi ni Walawi. Wachungaji ni Walawi. Wote, shughuli zote. Na hao pia Biblia inawaripoti kwamba hawakupewa maeneo. Yaani hawakugawiwa sehemu yoyote kama sehemu ya urithi, maana wao walisema watakula vile vya madhabahuni. Sasa kilichotokea ni kwamba uimbaji waliimba katika hali ya utulivu, na uimbaji ifahamike vizuri kwamba uimbaji ni ibada, ni ibada kwa ajili ya kumtukuza Mungu wa mbinguni na sio kwa ajili ya kuwatukuza watu. Kwa watu wanaposikiliza nyimbo wanamimina mioyo yao kwa Mungu aliyewaumba, aliyetuumba na aliyevifanya vitu vyote. Sasa mwimbaji yoyote au waimbaji wao wanakuwepo pale kama wahubiri wengine wanavyohubiri neno la Mungu, ila wanahubiri kwa njia ya sifa, kwa njia ya kumwimbia Mungu. Zamani zilitajwa kwamba watu waliimba hekaluni mpaka uwepo wa Bwana ulionekana kwamba Bwana ameshuka pamoja na wao. Lakini aina ya uimbaji yote Biblia inaripoti, hairipoti uimbaji huo wa kurukaruka, hairipoti wala wa kucheza cheza. Walikuwa na utulivu, maana wanamwimbia Mungu wa mbinguni kama sehemu ya ibada. Sasa leo watu wametafsiri na kwenda mbali sana. Unajua uimbaji katika hali ya kawaida ambao uhitaji sana kufikiri, unaweza ukaangalia tu wewe mwenyewe aina ya nyimbo zinazoimbwa, kweli zina maneno ya Mungu. Lakini aina ya vitendo vinavyofanywa na hao waimbaji kwa maana ya aina ya kucheza haina tofauti kabisa na wale ambao sasa wenyewe walishajisajili kwa ajili ya kuimba nyimbo ambazo hazimtukuzi Mungu. Hazina tofauti. Tofauti ni yale maneno tu. Sasa ni muhimu kujua unapoitumia Biblia usije ukatumia kimakosa, kwa sababu utakapotumia kimakosa Mungu atakapokuja kuhukumu kila tendo ambalo mwanadamu alilifanya hakutakuwa na uzuru, kwa sababu kila kitu kimewekwa wazi na maelekezo yako wazi. Sasa mtu anaweza kawa na swali kwamba ina maana je, sisi tunaocheza kanisani tunafanya makosa? Ndiyo. Tangu zamani hicho kitu hakipo. Na kuna fungu ambalo sasa nataka leo tuende tulisome fungu mstari kwa mstari ambalo sasa pia wengi wamelitumia hilo fungu wakihalalisha kwamba ni kitu cha kweli. Katika kitabu cha Zaburi ambacho nimesema Zaburi ya 150, tutasoma fungu moja baada ya fungu lingine. Lakini pia ninapoenda kusoma nataka ufahamu kidogo kuhusiana na neno Zaburi. Neno Zaburi maana yake ni nyimbo za sifa. Ni nyimbo za sifa. Nyimbo hizi zilitungwa na watu tofauti tofauti kwa nyakati tofauti. Lakini pia katika hizi nyimbo ziliimbwa maeneo tofauti tofauti. Sasa zamani kabla ya kuwa kuunganisha hii Biblia kuwa na vitabu hivyo 66 kuwa pamoja, Hata hii Zaburi yenyewe ilikuwa na vitabu vitano peke yake. Yaani kulikuwa na vitabu vitano. Yaani tuseme hivi, kulikuwa na watu walioimba hizi nyimbo wa aina tofauti. Sasa baadaye zilipoonekana hizi nyimbo zafaa kwa ajili ya kumtukuza Mungu, ziliwekwa pamoja, ndio zinaitwa nyimbo za sifa au zaburi. Mfano, hizi zaburi zimeandikwa na watu tofauti, yani zimetungwa na watu tofauti, sio mmoja. Ingawa wengi pia tunamfahamu Mfalme Daudi kama ndiye aliyetunga hizi nyimbo nyingi au zaburi nyingi, lakini wako na wengine. Yuko Musa, Yuko Musa ana zaburi yake katika kitabu cha Zaburi pia, na inatajwa hiyo zaburi yake ndo kongwe kuliko zaburi zingine zote. Yupo Kenani, yuko Asaf, yuko Suleimani. Hawa wote walitunga nyimbo zikaingizwa humo, inaitwa zaburi. Sasa Asafu alikuwa ni kiongozi wa nyimbo ambaye alikuwa anasimamia uimbaji hekaluni zama za Agano la Kale, na waliimba, ila sio walikuwa wanarukaruka kama leo tunavyoona baadhi, sio wote, baadhi wakiwa wanarukaruka kanisani wakimshukuru Mungu na kumtukuza. Sasa hii Zaburi 150 leo tutapata ufafanuzi wa kina sana na tuielewe kwa upana kwenye hili. Naisoma kama ilivyoandikwa. Inasema hivi. Kwanza, unaposoma hii Zaburi au sura yote kwenye Biblia ni lazima uzingatie kitu kinaitwa muktadha. Muktadha. Muktadha ni kitu cha muhimu sana hata kwenye mada ya aina yote. Kama unaposoma lazima ujue muktadha wa mwandishi wa hapa anaelezea jambo gani kwenye hii habari. Hii itakusaidia kuelewa kuliko kuchukua kaneno au kwa mstari kamoja alafu kaondoka nako usijue muktadha. Utaondoka na maana nyingine. Lakini ukisoma muktadha wote unapata majibu mazuri kabisa ambayo yenyewe yako wazi, wala uhitaji mwalimu aanze kumuita au kufafanua. Sasa tulisome hili neno kama lilivyoandikwa linavyosema. Inaanza kusema hivi. Mstari wa kwanza katika hiyo Zaburi 150 nasema, haleluya, msifuni Mungu katika patakatifu pake, msifuni katika anga la uweza wake. Anaanza na vivumishi vya kumtukuza nani? Mungu. Huyu mwandishi huyu. Na hii pia iliandikwa na Daudi, bahati nzuri iliandikwa na Mfalme Daudi. Ziko Zaburi ambazo zimeandikwa na waandishi wengine, lakini hii imeandikwa na Mfalme Daudi mwenyewe. Mstari wa pili unasema hivi, msifuni kwa matendo yake makuu, msifuni kwa kadiri ya wingi wa ukuu wake. Huu ni mstari wa pili. Mstari wa tatu nasema msifuni kwa mvumo wa baragumu. Hapa ndo sasa changamoto inaanzia hapa kwenye kutafsiri sasa. Mstari wa tatu nasema msifuni kwa mvumo wa baragumu. Sasa twende taratibu, tutaelewana. Baragumu ni nini? Baragumu ni chombo cha muziki. Mpendwa msikilizaji na mtazamaji, ni chombo cha muziki kinaitwa baragumu, na wengi pia tunafahamu baragumu. Siku moja nitakuja kulionyesha moja kwa moja baragumu likoje. Msifuni kwa baragumu. Inasema kwa mvumo wa baragumu. Maana yake baragumu ni nini? Ni chombo. Anasema msifuni kwa kinanda na kinubi. Msifuni kwa baragumu, msifuni kwa kinanda na kinubi. Kinanda ni chombo cha muziki, kinubi ni chombo cha muziki pia. Mstari wa 4 anasema msifuni kwa matari na kucheza. Msifuni, mstari wa 3 tumesoma msifuni kwa kinanda na kinubi. Kinanda ni chombo na kinubi ni chombo cha nini? Cha muziki. Sasa tunakuja hiki sasa, msifuni kwa matari. Matari ni chombo cha muziki na kucheza. Msifuni kwa zeze na filimbi. Zeze ni chombo cha muziki, filimbi ni chombo cha muziki. Sasa turudi hapa juu na kucheza. Je, kucheza ni nini? Weka kwenye mabano. Twende mstari wa 5. Inasema msifuni kwa matoazi yaliyayo.
Matoazi ni nini? Nacho ni chombo cha muziki kinaitwa matoazi yaliyayo. Msifuni kwa matoazi yavumayo sana. Nayo ni nini? Ni chombo cha muziki. Alafu mstari wa 6 unasema kila mwenye pumzi na msifu Bwana. Haleluya. Mwisho wa kunukuu. Twende kwenye maana halisi kutoka kwenye mafungu haya baada ya kusoma. Maana ukiyasoma wewe mwenyewe ndivyo yalivyoandikwa. Sasa utata wetu upo kwenye fungu la 4. Na katika fungu la 4 zungushia hicho kipengele kilichoandikwa kucheza. Hapo ndio kwenye utata. Msifuni kwa matari na kucheza. Matari na kucheza. Kinubi na zeze. Sasa naomba mpendwa mtazamaji uelewe jambo hili kwa makini sana. Na nikikuombea kwa Bwana kwamba ulielewe vizuri. Muktadha kama nilivyokuwa nimeeleza, muktadha wa hili fungu hii sura ya 150 unaposoma kuanzia mstari wa 3, hapa anazungumzia ibada ya kumsifu Mungu kwa njia ya vyombo. Hata leo baadhi ya maeneo fulani unaweza kukuta mtu anapiga vyombo vitupu, hakuna maneno yaliyoingizwa hapo. Sasa vyombo vinahusikaje kumtukuza Mungu? Ziko ala, wanasema ala zinapigwa, zimetulia na watu wanamimina mioyo yao kwa Mungu. Kwa hiyo hiki kitu kilikuwepo toka zamani. Sasa fungu hili usije ukaenda mbali ukasafiri mbali. Neno kucheza maana yake ni chombo. Rafiki yangu, Bwana Yesu asifiwe. Asifiwe sana. Haleluya. Matari ni chombo, kucheza kinaitwa chombo. Sasa kwenye lugha yetu ya Kiswahili hili neno kucheza lilikosa jina lingine kikaitwa kucheza. Sasa wengine wametafsiri hili neno kucheza maana yake ni kurukaruka. Hapana mpendwa msikilizaji wangu, haina maana ya kucheza huku nako kufahamu kurukaruka. Hapana, kucheza nacho ni chombo. Ili kuamini kwamba neno kucheza ni chombo, angalia mafungu yanayofuatia niliyosoma. Yote yanataja vyombo vya muziki. Mpaka fungu la 5 linataja vyombo vya muziki. Hakijaingia. Je, inawezekanaje liingie jambo lingine ambalo liko nje kabisa ya mada? Kwa sababu tukizungumza kucheza kutoka kufahamu inakuwa ni nje kabisa ya hii mada ambayo inazungumzwa hapa. Kwa muktadha mzima wa hili fungu au hii sura inaelezea vyombo vya muziki na akavitaja kwa majina. Sasa kwa bahati mbaya au kwa bahati mbaya kwa kutokujua, maana kuna mawili, unaweza kuwa unajua au hujui. Kama ulikuwa hujui, basi leo ujue kwamba kucheza ni chombo kinaitwa kucheza na sio kucheza. Na pia kama ulikuwa unajua alafu unajifanya hujui, sio jambo zuri pia. Kwa hii ndiyo taarifa ambayo sasa Biblia imetulipotia katika kitabu cha Zaburi sura ya 150 mstari ule wa kwanza hadi mstari wa 6. Lakini mstari wa 4 ndio wenye utata zaidi unaoelezea habari ya kucheza. Lakini ninashukuru kwa sababu sasa utaenda kufanya mabadiliko na utakuwa umeelewa kwenye uelewa wako. Na mtu mwingine pia akikusomea hilo fungu la 150 akasema Biblia inazungumza habari ya kucheza na imeruhusu, hebu mwambie tusome taratibu, tusome mstari kwa mstari, neno kwa neno, tutaelewa na tuangalie muktadha wa hili somo, wa hili fungu lilikuwa linataka kutumaanisha nini. Kwa hiyo ni vizuri kujifunza na kusoma wewe mwenyewe pia ili uweze kupata tafsiri nzuri. Sasa masomo yatakayoendelea nitakuja kuelezea sasa kwa upana sana swala la Daudi. Nimeelezea kwa ufupi wakati sasa alicheza mpaka huyu mke wake asema kwamba kwa nini kujifunua funua mbele ya vijakazi. Na hili fungu pia nalo limetumika sana na watu wamelitumia vibaya. Lakini hasa hili la 150 ambalo leo nimetoa ufafanuzi. Nashukuru kwa sababu sasa kwa neema ya Mungu ni kwamba utafanya mabadiliko na kulielewa sasa kwamba lilikuwa tulikuwa tunamaanisha hapa ni kucheza. Sio kucheza kwa maana tunakocheza, ila kucheza tumesema ni chombo kama vyombo vingine. Na tunachoshukuru kwamba Biblia imetoa rejea, imeeleza vizuri, imetaja chombo kimoja kimoja. Kwa na wewe uwe na shauku ya kufanya mabadiliko na kuwa miongoni Mwa wajumbe wazuri wa Mungu ambao wataenda kuwaambia watu wengine juu ya swala hili. Mungu na akubariki na asante kwa kunisikiliza.